Maisha tunayoishi sisi ni kanuni. Ama umekosea kanuni, ama kanuni imekuacha, kuna matokeo utayapata. Lakini lazima kuna nini? Kuna kanuni. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanuni, asikudanganye mtu. Na tukishafika hapa tutakuja kujua kwamba muda mwingi tumeupoteza kwa sababu ya kutokujua nini? Kanuni. Maisha ni kanuni, it's a principle. Sasa ni lazima uijue kanuni sahihi ya inachoongoza kitu sahihi fulani. Kwa mfano, kabla mtu hujaumwa malaria, si kutakuwa na kanuni. Nakosea? Kuna kanuni tumeziacha. Kwamba neti haujaweka, au kupuliza mbu, sijui dawa ya mbu, si ndio? Yaani we na mbu ni marafiki. Na kuna mtu kabisa anakwambia, yani mimi nikilala na neti, yani usingizi ndo hauji kabisa. Wako watu wa hivyo, akilala kwenye neti anaota ndoto za ajabu ajabu, ila akilala nje ya neti ndo anaona yani bwana tuweke neti. Ah, mtumishi, mimi na neti ni vitu viwili tu. Sasa huyu siku akija kuugua malaria, anakuja hapa kanisani anasema, Bwana nisaidie, oh, nakataa roho ya mauti. Roho ya mauti ilitokea wapi? Kuna mtu alifeli kanuni fulani. Tuko sawa? Huwa ninafundisha nasema hivi, hata ugonjwa tunapofanyia watu maombi, kuna ugonjwa wa aina mbili. Kuna ugonjwa wa kimazingira, environment, sawa, aina tatu. Alafu kuna ugonjwa wa kimazingara. Kuna mazingira alafu kuna mazingara. Halafu kuna ugonjwa wa kisaikolojia ndani ya mtu tu. Kwa hiyo sio kila pepo ni pepo, sawa? Na sio kila ugonjwa ni pepo, kwa sababu mwingine umesababishwa na nini? Ukiweka takataka pale nje, si kipindupindu kitakuja? Ili sio pepo la kipindupindu, ni uchafu. Uchafu alileta shetani pale? Hapana, ni nyinyi mmechukua matakataka ya nyumbani mmeyaweka hapo wapi? Nje. Manzi amefanya kazi yake, sasa kipindupindu kimefanya nini? Sasa tukija hapa tusiseme pepo la kipindupindu, hapana. Huu ni uchafu tu ambao sisi tulikuwa tumejikusanyia. Jamani, mnanielewa? Huo ni ugonjwa uliosababishwa na nini? Au nyumbani kwako kuna mabwabwawa tu, kwa hiyo mbu wanazaliana. Hili sio pepo la malaria, ni virusi vya ni bakteria hawa wa malaria, si ni sawa? Hivi kuna pepo ukinywa dawa linaondoka? Nyie wenzangu mlioishi, kuna pepo unaweza ukalinywea metakefini afu likaondoka. Sasa ukishaona ukinywa dawa malaria inaondoka, hiyo haikuwa nini? Pepo. Hiyo ni mazingira, kwamba kuna mtu amesahau kanuni moja mbili tatu akaruhusu kitu fulani kitokee. Lakini mazingara sasa ndo hayo mapepo, wachawi, nini, wengine wanafanya, mwingine anaona huyu bwana ndio ngoja tumchezee hapa kidogo. Wanaenda wanapima. Kama kuna mmoja juzi niliwaambia kapiga simu usiku, maombi, tukaomba. Sasa nendeni hospitali, wameenda hospitali hakuna chochote. Sasa haya ni mazingara. Sawa, ambia haya sasa arudi nyumbani kwa jina la Yesu na hakuna tena ifujo itakuwa. Mpaka leo hawajapiga simu. Ukiona hawajapiga maana yake ujue maisha yao yanaendelea vizuri. Umeona hiyo? Sasa au ni sawa na siku moja nimeenda kwenye nyumba moja, kuna kijana mmoja akawa ameanguka. Mama yake kaniita, ameanguka, pu, kadondokea nini? Kichwa. Mama ana wasiwasi kwamba pengine kutakuwa na kreki kwenye nini? Kwenye ubongo, kwa sababu amedondoka vibaya bafuni. Namuuliza sababu ya kudondoka bafuni ni nini? Sielewi, yani nilikuja tu hali fyu fyu fyu. Mama anasema sasa nimekuita hapa umuombee haraka ili tuwahi. Nikamwambia hii sio issue ya hospitali. Hii ni issue tu ya mazingara haya tunayaombea saizi, tunatamka. Nikawapiga neno lisali moja kama na nusu, wakakaa vizuri.
Nikamwambia nendeni kacheki. Wameenda kule, daktari anambia mbona hana shida huyu? Wasiwasi tu mama, wasiwasi. Mazingara. Jamani, mnaelewana hapo? Bwana atusaidie. Lakini kuna yale yanayoitwa saikolojia, yanasababishwa na saikolojia, chuki, huzuni moyoni, vile vitu vya ndani vidogo vidogo, sawa. Umeambiwa furahini katika Bwana siku zote, tena nasema wewe unanuna sijui katika nani siku zote. Umevunja kanuni. Ukivunja kanuni, kinachotokea ni nini? Ni maumivu ya moyo, inazaa kitu fulani, uchungu, unazalisha vidonda vya tumbo, unaleta pressure kwa sababu ulikuwa hujasamehe, unakuwa na mamizigo mazito. Unaweza ukawa una kilo zako 20 tu, lakini ukitembea ni kama una kilo 250, umebeba madude makubwa. Haya sio mapepo, ni akili yako unailazimisha kufanya vitu ambavyo havihusiki. Mungu atusaidie sana. Jamani, mnanielewa? Lakini kwenye hilo eneo la mtu mwadilifu kuwa na hekima, tunaona ukikosea hujilaumu, ila unatafuta sababu iliyokufanya ukosee, kisha unaweka kanuni inayotakiwa ili usiendelee kukosea. Wangapi tumeshawahi kukosea? Wote. Ukikosea usitafute nini? Mchawi wanasema, eh? Mimi nakwambia si wewe. Hii alionyesha nani kwenye Biblia? Adamu. Eh? Adamu. Mungu anamuita Adamu, wapi? Umejificha huko. Vipi umekula tunda? Si huyu mwanamke. Jamani, si swala si ni kujibu ndio au yeye anasema si huyu mwanamke uliyenipa. Ukikosea kanuni, pengine angewahi kutubu huyu baba, tusingekuwa na majanga mengi. Angesema, baba, mimi siondoki kwenye uwepo wako, nikute hivi hivi, sijifichi. Umeona? Lakini yeye akatafuta sababu. Sasa ukikosea usitafute mchawi, badala yake angalia ni wapi ulipokosea. Hata Biblia inasema ni wapi ulipoanguka ukafanya nini? Ukatubu. Yes. Kwa hiyo unaangalia kile ulichokikosea and then unaenda kutengeneza kwamba aha, kanuni ilikuwa moja, mimi nilifanya tatu. Sasa ninarudi kwenye hii kanuni, Mungu nisaidie. Na hiyo ndio inaitwaga toba. Toba sio Mungu nisamee. Toba ni pale unaweka vitu vyako clear, unavirudisha kwenye order iliyokuwa inafanya nini? Inatakiwa. Hii Mungu nisamee kila siku tunasema, si ndio? Si hata tumeingia hapa Mungu tutakase, imekuwaga kama ni wimbo, lakini toba ya kweli ni kugeuka. Maana yake unaacha kile ambacho ulikuwa unakifanya kwa sababu una apply the right principle, unaweka kanuni ambayo inatakiwa katika lile eneo. Kila kosa ni matokeo ya kushindwa kanuni fulani. Naongea na waadilifu hapa. Kila kosa ni matokeo ya kushindwa kanuni fulani. Maisha ni kanuni. Maisha ni kanuni. Biashara ni kanuni. Ndoa ni kanuni. Familia ni kanuni. Sijui kazi ni kanuni. Sijui ni, yani hakuna sehemu utaenda. Hata ukienda kuomba kazi, si wanakupa kanuni zao, namna ya utakavyofanya hiyo kazi, si ni sawa? Kila kitu ni kanuni. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu mwenye maadili huwa anatafuta kuwa mwenye hekima, kujua kanuni zote ambazo zimempasa kuishi. Kwa mfano, utakuwa mtumishi mzuri, mchungaji, mwalimu wa neno la Mungu, mhubiri, sijua nini na nini, lazima ujue kanuni. Sawa? Umeingia kwenye uchungaji, kanuni zikoje? Niliwafundisha juzi, si ndio? Haya, umekuwa sijui shemasi, sijui umekuwa nani, kanuni zikoje? Mimi niliona kuna mmoja alikuwa anaiba sadaka. Anaiba hizi sadaka hizi. Kuna watu wanaiba na hawaogopi. Sasa yeye alichokuwa anaiba hata sio nyingi, maskini. Alikuwa anaiba 500. Mia? Simseme mia ngapi? Yaani atata pio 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 ya soda anaiweka 500. Ni mzee mtu mzima.
Akasema sasa hawa pengine hawaelewi kanuni. Kumbe hizi bwana, hizi sadaka ni majanga. Niwaambie siri, ni majanga. Wote waliokula kula hizi sadaka hawakufanikiwa, waliondoka na manundu, laana. Hizi sadaka zinasemewa, si huwa nawaambia hapa, zinasemewa. Baba, mwanangu jambazi, baba, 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 ujambazi wote na kutolea wewe. Si anasema tumtwike Bwana fadhaa zetu zote. Analeta mizigo, baba nimekuja na mizigo kwa sadaka hii, kwa sadaka hii ujambazi wa mwanangu ukafanye nini? Alafu wewe unapiga tumbo lako linaanza kuwa jambazi. Na ndio maana wako watumishi wengi wako kwenye confusion, hawajielewi wamefikaje fikaje. Nakula hela za watu, wamenenea, wananenea watu sadaka. Sasa hii ni somo gumu sana ukiambiwa watu wasile sadaka. Ni somo gumu sana. Yaani mnaweza mkabishana. Sababu andiko linasema wa madhabahuni anakula, hakuwa na maana mumchangie. Kwani mimi omba omba? Nyinyi kama mnajua mimi ni baba yenu, mnajua mimi ni nani? Take care of me. Hakikisheni nyumbani nimekula vizuri, hakikisheni. Lakini hii sadaka ifanye kazi ya nani? Somo gumu sana hii. Ila ni uadilifu. Kwa sababu maisha ni nini? Sasa yule alikuwa anaiba tu 500. Hata kufa alikufa ghafla ghafla bila sababu. Unajua unaweza ukajikuta unakufa bila 500 500. Inakusaidia nini? Kuna watu wametoka huko, wametembea kwa miguu huko, wamechoka miguu, amekuja sema, oh Mungu, nilikahifadhi haka nisipande daladala, sawa, ili nitoe nini? Wewe lete, lete, lete. Unakuwa kipofu, akili yako inapigwa giza, hutaona mbele. Sadaka inafanya watu wawe mazezeta kama haitafanya kanuni inayotakiwa. Na ndio maana huwa tunakuwa na vikanisa vyetu kama hivi vidogo vidogo vya ajabu ajabu. Kanisa halieleweki, linaenda mbele au linarudi nyuma. Kanisa utafikiri banda la kuku, banda la kuku lenyewe lina nafuu. Kwa nini? Ila watu wanatoa hela, watu wanakula hela, watu wanatoa, wanasubiri Yesu arudi. Nasema hatuhitaji majengo mazuri kwa sababu Yesu anafanya nini? Anarudi kuchukua kina nani? Wezi. Mungu atusaidie sana. Hamjaitikia. Maisha ni kanuni. Amen. Kwa ogopa sana. Ukikosea tu, ukiona umekosea jambo, nenda kaangalie kanuni inayohusika. Jamani, amina.